Habari ikufikie kuwa tayari uongozi wa Simba umefanikiwa kumaliza dili la kuinasa saini ya Babou Cham, raia wa Gambia, kwa kitita cha shilingi milioni 150 kama pesa za uhamisho wake, likiwa ni pendekezo la kocha wao Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria. Babou Cham anajiunga na Simba akitokea Paide Linnameeskond ya Estonia, ambapo anatajwa kwamba anakuja Bongo kuchukua mikoba ya Clatous Chama ikiwa upepo ukibadilika kama ataondoka ndani ya kikosi cha Simba kama ambavyo taarifa zinaeleza. Habari imeeleza kuwa tayari uongozi wa Simba umefanikiwa kuinasa saini yake kwa milioni 150 baada ya mchezaji huyo awali kuhitaji zaidi ya milioni 200, ambapo Simba walimshusha hadi milioni 150. Tunamshukuru Mungu kwa kuwezesha kuinasa saini ya mbadala wa Chama ambaye ilitakiwa moja kwa moja na kocha, japo awali ilikuwa ngumu kufuatia kutaka pesa ya zaidi ya milioni 200 hadi pale uongozi ulipoweza kuzungumza naye na kuweza kufika saini ya kupata kwa milioni 150. Ni kwamba tu kuwa Babou Cham ni chaguo sahihi kabisa kutokana na kocha. Ukimtazama utaona na kila sababu ya kuchukua nafasi ya Chama, kwani jamaa anajua sana. Mashabiki wetu wasubiri kuona kwa nini tumemsajili yeye kama mbadala wa Chama, ilieleza taarifa hiyo. Chama na Simba wamekuwa kwenye hali ya sintofahamu baada ya kusimamishwa kutokana na kile kilichoelezwa kuwa utovu wa nidhamu. Mbali na Chama, nyota mwingine ambaye alisimamishwa ni Nasoro Kapama, ambaye huyu ni kiungo ambaye alikuwa hajapata nafasi ya kucheza mechi yoyote ndani ya Ligi Kuu Bara msimu wa 2023-24. Hivi karibuni taarifa zilieleza kuwa bado Chama na Simba ana mkataba mrefu wa kuendelea kuitumikia timu hiyo, hivyo habari zake zitatolewa hivi karibuni. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.